Basi maliza.
Na wewe utoi kamera yako.
Ah, tulia, dada mtulie.
Mume wangu usiseme, usiseme.
Brother tulia.
Usiseme. Usiseme mume wangu, nakuomba, nakuomba.
Aseme nini tulia?
Sikilizeni vijana.
Mume wangu.
Hem tulia basi. Tulia.
Nakuomba, nakuomba.
Mbona changanyikiwa nini? Si utulie kwanza mdogo wangu nini sasa? Oya, hem tulia basi tuelewane.
Sikilizeni.
Wewe si ulipiga mara moja, kuna shida gani sasa?
Mume wangu. Ah ah ah.
Bro, ongea.
Nisikilizeni.
Uniulie na mdogo wangu. Hali zetu wenyewe unazijua. Na wewe mjinga, wewe yani ulishindwa kabisa, yani umeshindwa kabisa kutafuta wanawake wengine mpaka utembee na shemeji yako eh?
Bro. Kaa chini.
Tulia.
Kaka nini?
Rudi chini, hebu.
Ona sasa. Ameharibu malengo yako yote. Amesha kuharibia pasipo wewe kujua.
Kwani
Mwacha ongee, endelea eh.
Unasema nini? Unasema nini?
tutaongea nyumbani.
Tutaongea.
Hakuna kuongea nyumbani, tulia.
Unajua kabisa sisi tunaishi kwa vidonge. Mbona hivi aliwaambia
Eh?
Sio ya
nini?
Subiri.
kuongea hapa.
Sio masuala ya kuongea, unataka mwenyewe.
Mwacha. Kaa chini bro. Vidonge vya nini? Hebu ongea, vidonge vya nini?
Sio ya
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Wewe umetembea na mke wa mtu huyu hapa, na huyu ndo mume wake, kila kitu anaelewa. Sasa hebu tuelekeze ilikuwaje? Yaani wewe funguka, usifiche kitu chochote, kwa sababu kila kitu kinajulikana eh?
Sawa.
Vipi? Amwache unaongea wewe au ongee? Hem, tuambie, ongea, ilikuwaje?
Sawa. Bwana huyu mimi niliunganishwa na mwanangu. Si umeelewa?
Eh.
Niliunganishwa na mwanangu au usiniguse.
Sasa unamkanyaga nini? Mwache mtu aongee. Wewe unataka kuongea, tulia.
Si umeelewa? Niliunganishwa na mwanangu.
Eh.
Huyu mimi nimelala naye sio bure yani, ananilipa huyu, mimi mwenyewe nilikuwa sielewi.
Isha.
Si umeelewa?
Isha.
Alafu mimi nilikuwa sijui kama ana mwanaume yani.
Eh.
Yaani mpaka mimi nafika hapa mimi sijui kuwa huyo ndo mume wake.
Anamuunganisha na mwanao hivi, yaani mshikaji wako ndo kuunganishia huyo.
Huyu wana kibao pale kijiweni, wamepiga wana kibao, wana kibao.
Jamani, ngoja kwanza bro, ngoja ngoja.
Brother, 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 no, brother, tulia. Brother, tulia. Brother.
Jamani.
Kimbie, kaa, kaa. Kaa, kaa bro.
Jamani, kwani msizime ama kamera jamani?
Kaa man, kaa
Ama mambo
Oa mwanangu.
kaa.
kudhalilishana.
Oa, zima kamera.
Zungumza naye wewe, kaa hapa tu.
Oa, zima kamera mwanangu.
Ama mambo kudhalilishana.
Tulia, tulia. Mzee, kwa sababu hapa anaweza kaumia mtu hapa. Kamera ile kwa ajili ya kuchukua ushahidi. Weka hapo bibi. Rudi hapa kaa upigwi.
Oa babu, zima kamera.
Ila shema yote unataka wewe.
Tulia hapa. Kaa hapa.
Hapa sinakuja kudhalilishana rafiki yangu.
Kwa mwanangu unasema kwamba pale kijiweni wana kibao?
Eh?
Wana kibao ndo maana mimi nimeunganishwa.
Ah, bro, tulia, bro, okay, tulize wewe.
Isha,
Shemu
Man.
unakosa nini lakini? Unakosa.
Bro, hem tulia kwanza.
Unakosa nini wewe? Unakosa nini?
Tulia bro, tulia. Tulia, tulia.
Brother, tulia ile jambo tuliongea.
Bro, hem tulia tumalize jambo brother. Wewe usimuona kupitia mengine yote usingeyajua. Umeona?
brother, samahani kwanza ni kumradhi bwana.
Ha?
Ile kamera singezimwa eh? Vitu vinavyoongeleka hapa vitu vya kifamilia, familia ya watu wenyewe mnakuja kuweka kwenye mitandao, sasa ndo nini?
Nisikilize. No, bora nisisikia, bora nishuti alafu nisipost. Shansoma? Yaani bora nisishuti, yaani bora nishuti alafu nisipost kuliko kwa kushuti. Anaweza kaumia mtu hapo. Bro, tulia kwanza basi brother. Tulia kwanza bro. Bro, tulia kwanza basi. Tulia kwanza bro. Tunafunguka mwana wetu hem funguke. Wewe ilikuwaje kwako? Kwamba wana wamekuunganishia alafu
Yaani mi wana waliniunganishia.
sogeza kiti hapa. Usiogope, wewe sogea, no. Sogea usiogope.
Mwache kaza.
Sasa basi utamuumiza huyu bro.
Umesikia?
Hapa hataki kupigwa mtu. Bro, tulia basi.
Kau mzio.
Mwanangu njoo, subiri. Subiri. Ah, njoo hawezi kukuumiza, njoo, subiri. Njoo. Mimi nakaa hapa kaka, njoo.
Jamani, si mzime au makamera basi eh?
Kaa hapa, kaa hapa. Brother siwapige bwana, utaumiza. Kaa hapa hivi. Hebu bro, lock msogeze pale. Sogeza. Brother msogea kwa pale.
Ndio amekwambia tu tukaongee nyumbani.
Brother, leo ndo tuelewane. Nyumbani mkienda kuoana wenyewe kaa hapa chini. Kaa hapo chini. Kwa hiyo mwanetu wewe anasema alikuwa anakulipa, si ndio?
Eh.
Eh?
Ndio alikuwa ananilipa huyo.
Anakuwa kulipa vipi? Bro tulia, ngoja azungumze. Alikuwa anakulipa vipi?
Ah, yaani mimi kila nikipiga mshindo ananilipa huyo.
Ah bro, tulia kwanza. Tunachukua details. Mimi sio nakwambia brother watu waoji tu tujue.
Wewe nini?
Au sio?
Kwa hiyo kuna watu wengine unawajua wametembea nao.
Wana kibao kijiweni pale wampiga. Kuna mwanangu ni bodaboda. Alafu kuna mwanangu mimi ambaye aliniunganishia kwa huyu. Yeye sema alipata shangazi mwingine mzee wangu. Kwa mimi nilikuwa sijui yani kama huyu ana mwanaume.
Mara unazingua. Dada yangu mtu ambie hivi imekuwaje? Ni imekuwaje yani mpaka mazingira yanakuwa hivi? Ulikuwa unakosa nini?
Wanaazimia vizuri.
Sababu ni nini? Bro. Bro. Baba, blaza.
Kaka.
Blaza.
Kaka. Kaka.
Kameraman rudi kule sasa na wewe. Blaza. Basi macha hizo bwana blaza. Hem chucha bunka ilikuwa sio kazima hapa bro. Haya wote unasababisha, mmesababisha nyinyi Mwage mwage maji.
Mwacheni uwazi.
Blaza. Hebu sikia, control enga kwanza bro tuongee. Sawa?
Oh blaza, mimi sinaweza kuondoka.
Tulia. Kaa hapa chini.
Unaenda.
Kaa hapa chini.
Tulia tuongee kwanza.
Kaa hapa babu, acha kuondoka, tulia. Si bwana tuamalizie hapa, mkikutana kwa nyinyi mkapigana business na kuacha. Bro, hebu control basi kwanza hizo hasira brother. Sawa? Yeye tuzungumze. Control hasira tuweke mazingira sawa. Kaa chini, unaogopa nini?
Mbona unauangalia mlango mzee? Wewe chukua funguo. Wewe tulia tuongee. Funguo hii hapa.
Kaa chini, kaa chini. Kaa hapa chini.
Usipoliweka sawa litaleta shida baadaye.
Kwa sababu jambo lishafika hapa nikaliishia hapa. Haina haja brother, control hasira bro, hii tuweke jambo sawa. Unasoma. Huyu hapa amefunguka kweli. Unasoma. Amefunguka kweli. Kwamba
hapa ndio umejua rangi ya mkeo. Kwa hiyo haina haja ya kupani. Ndio umejua rangi. Kwa hiyo acha yatoe maelezo kijana, ujue na siku kujua ili mambo tuone yanakaaje.
Control hasira brother. Kitu ambacho nataka mara mtuambie. Tuambie kuhusu mimba. Yaani mimba ni ya nani sasa? Mimba ni ya huyu ama mimba ni ya nani? Huyu ndo mwenye mimba, si ndio? Isha. Tuambie kuhusu mimba sasa. Mimba ya nani? Oh, wewe unahudumia mimba?
Samia ananilipa mzee, mimi Hapana, hapana.
Wewe ndio unayehudumia mimba hapa. Eh?
Hamna.
Kashakwambia kama ana mimba?
Hapana.
Hajakwambia?
Ndio.
Uliokuwa na chat naye kuhusu mimba ni nani? Yaani uliokuwa na chat naye masuala ya mimba ni nani? Eh? Tuambie, uliokuwa na chat naye wewe masuala ya mimba, ulikuwa na chat na nani?
Naomba mimi naomba tu tukaongee nyumbani.
Ukaongea nyumbani na nani? Wote ndo tupo hapa tuzungumze jambo liishie hapa. Nyumbani ukaongea na nani?
Na mume wangu.
Uliokuwa una chat naye kuhusu mimba ndo tuambie.
Nani mume wako?
Yaani jambo liishie hapa.
Nani mume wako?
Ulikuwa una chat na nani? Wa mimi nitamwacha akupige huko.
Dada nyosha maelezo.
Kama unashindwa kuongea mwenyewe sasa utaongea kwa nguvu. Mimi kuna mtu alikuwa anachati naye kwa kuhusiana swala la mimba. Anasoma. Au mpaka tuzitoe message za lani hapa. Hem, lete zile message basi. Lete zile message.
Ngoja.
Ah, lete zile message. Subiri, lete zile message.
Amna, ngoja.
Ngoja.
Wewe mwache aeleze, asipoteze muda.
Subiri, lete zile message. Lete simu yako. Subiri. Ngoja. Lete simu.
Leta simu.
Subiri, lete simu iko wapi? Hapo chini. Hii hapa. Ngoja. Subiri, kuna kitu hapa ngoja. Subiri. Sisi tunataka tujue mimba, mwenye mimba ni nani? Kwa sababu brother amesema mimba sio ya kwake. Ulio chat naye iko wapi ile namba? Sipo.
Hiyo hapo ya kwanza.
Ngoja. Kama ni ya huyu itaita tu sio. Sio kama natuchezea sisi hapa akili. Kwa nini mtuchezee vitu? Madam wewe mimi sijalala ile ujumbe wako ulionitumia rafiki yangu. Mbona namba yako mwisho ngapi? Namba yako mwisho ngapi? Ngoja, kuna simu inaita ngoja. Simu ya nani? Ya nani inaita?
Simu inaita huko.
Kwa mdogo wetu, simu yako inaita?
Eh?
Hiyo simu inaita kwako? Itoe. Amu iangalie loki ndio hiyo inaita, subiri. Shika.
Ngoja, yani
Ngoja.
Subiri kwanza.
Ngoja wewe. Ndio hii hapa. Ndio hii hapa inaita.
Kwa hiyo hizi message hiyo ndio ulikuwa unachat naye.
Yani umeona hapo yani
Wewe ndio ulikuwa unachat.
Eh?
Wewe ndio ulikuwa unachat na shemeji yako.
Yani mimi sikuchat naye, yani nilikuwa
Yaani unajua message huku zinasemaje? Message jamani zinasema hivi. Huyu anasemaje? Nasoma, usipoitoa hiyo mimba mimi nitaondoka hapo nyumbani.
Unasoma. Yaani wewe ndio ulikuwa unamwambia huyu kwamba asipoitoa mimba utaondoka wapi? Nyumbani. Usitetemeke mdogo wetu kaja kukafa na pressure. Tulia. Tuko hapa tunalijenga jambo. Kama kuna chochote unakijua, funguka. Funguka ili tujue tunakusaidia vipi. Usipoitoa hiyo mimba, mimi nitaondoka hapo nyumbani. Huyu amemjibu anasemaje kwamba kaka yako hawezi kujua wewe na baba zako mmefanana sana. Hata mtoto akizaliwa itakuwa the same. Tuambie hizo message kwa shemeji yako zimefuata nini?
Yaani
Na kwa nini unamwambia asipotoa mimba wewe utaondoka nyumbani? Mimba ya kaka yako wewe inakuondoa vipi nyumbani? Watu tuambie ilikuwaje mwanangu? Yaani tusipoteze muda, tuambie ilikuwaje?
Yaani unajua ndugu zangu
Umelala na shemeji yako. Tuchane, ilikuwaje?
Na umeweza Kamera labda izimwe labda.
Swala la kamera achana nalo, nishakwambia. Swala la kamera achana nalo. Jambo tayari liko hewani, acha liishie huko. Wewe zungumza tujue tunakusaidia vipi.
Yaani kaka, yani kaka
Sema wewe, sio yani kaka, yani kaka nini?
Kaka mimi nikwambie tu ukweli yani. Mimi hapa kuna yani kwenye hizi hapa SMS labda ulizoziona humu so mimi yani.
Ni nani? Simu si ya kwako hiyo?
Yaani hapo kaka mimi nataka tu labda nikwambie tu ukweli. Lakini kamera ingezima yani.
Wazime kamera gani? Acha kamera hivyo hivyo. Wazime aje? Si mlitaka yaje huko?
Yaani kaka tunaenda kujizalilisha yani.
Mlijua hayo? Mlijua msingi afanye mlioyafanya.
Kujizalilisha. Kujizalilisha kwa umelala na shemeji yako, si?
Yaani sio kwamba nimelala naye mimi. So mimi shemeji sema mwenye ukweli.
Sasa unachotetemeka nini mdogo wangu, usitulie.
Mimi kaka ataniua jamani.
Hawezi kukuua. Ndio maana nakwambia jizungumza hapa, jambo liishie hapa. Ili mkiondoka hapa, jambo liko limeishia hapa. Alafu brother yako sio kama eti ndo anajulia hapa. Wewe ndio umechelewa kujua sasa. Mimi ndo nikuchana. Wewe ndio umechelewa kujua ila brother yako kila kitu. Mama message kanionyesha yeye. Wewe namba yako brother yako ana?
Anayo.
Ndio maana siku yetu tunawaambiaje juzi ile funguka, kuna siri gani katikati yenu nyinyi wawili ili tujiweke sawa, mlificha. Ila kupitia kuficha kwako ukamtaja huyu. Tunashukuru kwa sababu tulikuwa tujui la huyu tumelijua kupitia wewe.
Lakini huyu ndo alitembea naye huyu so mimi hata hiyo mimba hiyo nice ya kwake.
Kwa huyu alafu mimba moja.
Yaani kaka umeona mimi nakwambia tu ukweli. Hii mimba mimi sio ya kwangu. Ya huyu.
Tuambie tu ilikuwaje ukalala na huyu.
Kwa kumbe umekuja kunipoteza mwanangu.
Wewe ndio nilikukuta, wewe nimekukuta naye ndani. So wewe.
Wewe ndo yani wewe ndo yani mshikaji wangu wewe ndo unataka kuniua mimi.
Sikilize. Sikilize. Sikilize.
Mimi nataka aseme kitu kimoja. Unasikia? Nataka nijue ilikuwaje ukalala shemeji yako, sababu ilikuwa nini? Hebu tuambie. Sababu
Sema ukweli. Sema wewe, sema ukweli.
Ulishawishiwa na nini ukalala na huyu? Ulishawishiwa nini? Ilikuwaje yani?
Kaka mimi.
Oya, au tukua tuache brother zako kutima bao kwanza.
Sema ukweli.
Mimi nakwambia kaka.
Ilikuwaje?
Yaani mimi kaka nilivyomfumania huyu hapa na anatoka na shemeji chumbani, mimi hapa nikamwambia shemeji mimi nitakuja kumwambia kaka. Yaani niliapa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu mimi lazima nije nikwambie kaka yangu. Lakini mimi hapa alinilazimisha, yani kafanya juu chini, kanilazimisha. Sasa jinsi alivyokuwa amenilazimisha mimi
Kwa hiyo ufiche siri ndo
mimi nilishindwa cha kufanya.
Kwa ndo Akakupa rushwa ya ngono maana yake ili ufiche siri, si ndio? Ukachukua rushwa ya ngono kwa shemeji yako ili ufiche siri.
Zompa.
Kwa hiyo uliamua kulala na huyu ili akufichie siri, si ndio?
Umetembea naye mara ngapi? Yaani kwanza umetembea naye mara ngapi?
Mara ngapi? Au baadaye mlizoea ni mkachukulia kawaida?
Ah, hamna, mimi sikuzoea.
Mara ngapi?
Yaani baadaye ulizoea ukachukulia kawaida kabisa, si ndio?
Sema.
Mpaka unakuja kupewa mimba maana yake ilikuwa yaani huyu ndio alikuwa kama mume wako sasa nyumbani, si ndio?
Mara moja tu.
Kwa kumbe nilikuwa nikiondoka mimi mnabaki mnajitawala. Hivi mmejiuliza ni sababu ipi iliyonifanya mimi niondoke nyumbani? Mmeshajiuliza?
Mimi najua tu kwa sababu
Zompa, nadhani hadi hapo majibu umepata. Mimi hivyo vitendo nilikuwa nilijua, ndio maana niliwaacha. Ndio maana nikachukua na mwanangu mimi nikapeleka shule. Aisha. Isha. Kwa nini lakini? Kwa nini umefanya hivi? Isha, tunajijua kabisa, tunajijua hali yetu, tunajijua hali yetu. Yaani umeona haitoshi sisi umeamua kunichukulia na mdogo wangu. Sisi wenyewe tupo wawili tu. Isha. Yaani kwa ukaamua kabisa Uniulie na mdogo wangu. Hali zetu wenyewe unazijua. Na wewe mjinga, wewe yani ulishindwa kabisa, yani umeshindwa kabisa kutafuta wanawake wengine mpaka utembee na shemeji yako eh?
Kaka mimi
Ona sasa. Ameharibu malengo yako yote. Amesha kuharibia basi wewe kujua.
Mwacha ongee, endelea eh.
Unasema nini? Unasema nini?
Tutaongea nyumbani.
Tutaongea Unajua kabisa sisi tunaishi kwa vidonge.
Kuongea nyumbani, tulia.
Hivi aliwaambia Sio kama ya kuongea, nataka mwenyewe.
Sio kuongea hapo.
Kaa chini bro. Vidonge vya nini? Hebu ongea, vidonge vya nini? Vidonge asubiri, vidonge vya nini bro?
Zompa.
Asubiri.
Mimi sina logwita kwenye
Subiri, mwacha ongee. Vidonge vya nini bro?
Sikieni. Sikieni.
Eh.
Sikiliza, sikiliza mume wangu.
Subiri, mwacha ongee. Mwacha ongee, tulia basi.
Mume wangu ngoja nikwambie, sikiliza.
Yaani vidonge vya nini brother, funguka basi maliza.
Na usitaki kamera yako. Mume wangu usiseme, usiseme. Usiseme mume wangu nakuomba, nakuomba.
Aseme nini, tulia.
Sikilizeni vijana.
Mume wangu.
Hebu tulia basi. Tulia.
Nakuomba, nakuomba.
Unachanganyikiwa nini? Si utulie kwanza mdogo wangu, nini sasa? Oya. Hem tulia basi tuelewane.
Wewe si ulipiga mara moja, kuna shida gani?
Bro, ongea.
Nisikilizeni.
Mdogo
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana.